Baba Lao TV bora, Baba Lao.
Hamjambo ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Dicky Real na niwashukuru sana, nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa ujio wenu ambao ni ujio wa special sana na umeniheshimisha, lakini pia nitumie fursa hii pia kuwaomba radhi kwa changamoto ambazo zimejitokeza kwa kuwa mmefika mapema sana, lakini kuna misunderstanding ambazo zimejitokeza zimewachelewesha sana kwenye majukumu yenu. Niwatake radhi sana. Pointi kubwa ya kuleteni hapa ni kwamba nitaka niwahakikishie kuwa tarehe 30 ni siku kubwa sana kwa upande wangu. Tarehe 30 ni siku kubwa sana na imeshakuwa confirmed tayari. Tutakuwa Youth Center D1 kama mnavyoona bango tayari zimeshadhihirika, zipo, zimeshawasili, lakini pia tiketi za kuingilia zipo available kwa yote ambaye alichukua aliko yake, kadi yake ya mchango, tiketi zipo. Kwa wageni rasmi wa watume wawakilishi wao kuja kuchukua tiketi za kuingilia. Hatuingia mtu mlangoni pale bila kuwa na tiketi. Lakini pia utakuwa na tiketi lakini bila jina lako kuorodheshwa kwenye daftari, kwenye kitabu kile, ni ngumu kuweza kuingia. Kwa sababu kuna watu najua watafoji zile tiketi. Watazipiga tena kopi, wataziprinti upya na wataandika majina yao kwenye tiketi. Itakuwa ni ngumu kuweza kuingia. Issue ni uzinduzi wa EP yangu ambayo inakwenda kwa jina la Nilembembe kama mnavyoona kwenye bango. Na issue imeanza kitambo sana, namshukuru Mungu tunaelekea tamati na hakuna ambacho kimeharibika mpaka sasa hivi. Mungu ni mwema sana na wote tupo kwenye afya njema, lakini pia tuombe tuombeane uzima kwa sababu tarehe 31 zimebaki kama siku 4 ili tuweze kufika sehemu siku yenyewe. Inaanza mida ya kwanza inaanza saa 1 usiku mpaka saa 12 alfajiri. Nyimbo ni 8, ambao ndani ya nyimbo 8 kuna nyimbo moja ambayo ni bonus track. Katika nyimbo 8 pia kuna nyimbo 2 ambazo tayari zimeshatoka, zimeshasikilizwa na zimeshakuwa kwenye mtaa, kila mtu anazisikiliza. Kwa hiyo kuna nyimbo 6 ambazo ni new. Niombe sana waandishi wa habari, lakini pia niombe sana jamii yangu, tuchukue tiketi mapema, tuchukue aliko, tujitolee sana kwenda kusikiliza hizo nyimbo kwa sababu ni nyimbo ambazo zinaburudisha, zinaheshimisha, tuseme zinafundisha, lakini pia zinafurahisha. Kulia kwangu yupo producer Spade ambao ni producer ambaye ameshiriki katika kutengeneza nyimbo zangu nyingi sana kwenye EP. Kushoto kwangu yupo mwanadada, mwanamitindo Chocolate ambaye ameshiriki pia kwenye video yangu ya Maumivu, ngoma ambayo watu wengi mnaijua, imefanya vizuri sana katika platform zote. Nawashukuru sana, sina mengi sana kuongea, lakini la kwangu lilikuwa ni hilo. Nimkaribishe Spade, lakini mwisho wa siku atafuatia Madam Chocolate, labda atakuwa na chochote cha kuongea. Lakini kama kuna maswali, karibuni. Asante.
Habari zenu jamani.
Kabla ya ndugu yetu hapo Spedi kujibu, tungetamani kujua au kusikia lolote kutoka kwako kuhusiana na tarehe 31, kwa kuwa tumekuwa tukiwaona wasanii wa kutosha wakifanya au kuzindua EP zao sehemu tofauti tofauti, na kila mtu amekuwa akifanya uzinduzi kwa staili yake ambayo anaamini kuwa itamfikishia ujumbe sehemu husika kwa muda mfupi.
Yeah.
Sawa, tunatamani kujua kutoka kwako Diki, labda kuelekea tarehe 31 kuelekea tarehe 1 ya 2025, wewe umeipangaje shughuli yako au tutegemee tofauti gani wa Diki na wasanii ambao walitangulia hapo before kuachia EP zao?
Sawa. Umeuliza kwamba nimejipangaje na kutakuwa kuna tofauti gani kwenye event yangu ukilinganisha na wasanii ambao walitangulia kufanya uzinduzi wa EP zao. Kwanza kabisa shughuli yangu haitakuwa shughuli ya fujo. Hakuna mtu atasimama wima pale. Kila mtu atakaa chini. Mfumo ni wa meza. Nne nne kwenye meza, mtakuwa mmetulia. Kila mtu atafuata service zinazomstahili kulingana na kiwango cha pesa alichokiweka. Lakini pia stage itapambwa vizuri, Na hata pia ukiwa upo pale chini, ukiwa kama mgeni rasmi au mtu yeyote ambaye umechukua aliko yako, utakuwa sehemu salama, kutokuwa vurugu yoyote, na hata mvua ikinyesha huwezi kunyeshewa. Pale sio bar. Pale sio sehemu ya wazi. Pale ni sehemu ambayo ina security, ni ukumbi wa vijana ambao una ukubwa wake, una madirisha yake mazuri, una bati, una kila kitu pale kime. Kwa hiyo mimi nimejipanga vya kutosha, usalama ni mkubwa, amani pia itakuwa kubwa pale. Asante.
Tumeona kwamba wewe na Nyago Mane mmeandaa sherehe yenu usiku ambao ni moja au uzinduzi wa EP yako na sherehe ya Nyago itakuwa siku moja ambayo ni tarehe 31. Kwa upande wako, sherehe ya Nyago na ya kwako, je, kuna effect yoyote ambayo inaweza ikaingia baada ya Nyago kuwa anazindua siku moja na wewe?
Sidhani kama kuna effect yoyote kwa sababu mimi event yangu ni tofauti sana na ya kwake. Event yangu ni uzinduzi wa EP. Ya kwake kama sijakosea itakuwa ni show. Si ndio? Show na event na uzinduzi wa EP ni vitu viwili tofauti. Yes. Kwa hiyo watu mnajua utaratibu wa show unavyokuaga. Kwa hiyo lazima watu muende pale mkavaibuke, msimame wima, kama ni vumbi mtakuja na mavumbi, kama ni vitu gani, yani ni kuvaibuka. Ila kwenye event yangu mimi watu watakuwa wamerelax. Mtasikiza nyimbo ni ipi imetoka, inaofuata ni ipi, ina ukali gani, Diki kafanya nini, lakini Diki anafanya nini stejini? Amebuni nini usije. Yaani pale utakuwa unakula unakunywa. Kwenye show hutokula, hutokunywa. Yaani hapo kuna utofauti mkubwa sana, na ndio maana hata nasema kwamba kuna utofauti. Hakutokuwa effect yoyote. Yeah.
Labda kwa kumalizia, mimi naitwa Ismakani, mtangazaji kutokea Alizana TV Online.
Sasa.
Nihitaji kwanza tujue kuhusiana na swala la uzinduzi wako. Tunaona jina ambalo limechukua EP, jina la nyimbo ni Lembembe. Tunaelewa ni kazi ambayo ulifanya na Nyago Man, na katika exclusive interview ambazo tuliwahi kufanya nawe before tuambia kwamba katika EP yako umefanya kazi mbili na Nyago Man ambazo tutarajia kuziona pia siku hiyo hapo ya tarehe 31 ambapo tunakwenda kuzindua EP.
Yes.
Swali langu nihitaji kujua, tunaelewa kwamba mtu akiwa amezindua EP inakuwa ni vyema zaidi wale aliofanya nao collaboration wawepo na pia kuperform nao kule mbele kufuatana na nyimbo ambayo umetoa nao kwenye EP.
Sawa.
Vipi kuhusiana na swala la Nyago Man kutokuwepo kwenye sherehe yako na ile hali ya kuwa jina la nyimbo, jina la EP limechukuliwa na jina la nyimbo ambalo ulifanya collaboration wewe na Nyago Man? Au hisi labda tatizo au hisi labda pengine inaweza ikapelekea kukwamisha kwenye njia moja au namna nyingine?
Swali nzuri sana. Kwenye maisha huwezi kumzuia mtu kufanya kila anachokitaka. Niliandaa mazingira, nimeandaa, nimerekodi nyimbo, nimemshirikisha Nyago, kashiriki kwenye kila engo. Lakini pia mwisho wa siku katika kutangaza tarehe za kuzindua, yeye pia akatangaza tarehe yake. Tarehe kama ile ile ambayo nilitangaza mimi. Bila shaka wote waandishi wa habari mnajua kwamba nilianza kutangaza mimi. Shughuli yangu ya tarehe 31 ilianza kujulikana ya kwangu mimi. Baada ya hapo katangaza yeye pia. So haina haja ya kumzuia yeye kama yeye kwamba asifanye show. Na haiwezi kuaffect kwa sababu gani? Tuna event mbili tofauti. Na hata kama EP nimebeba hii nyimbo kwamba ni Lembembe. Ni Lembembe sio track ambayo imetegemewa sana pale. That's why mimi niliachia hati maumivu. Maumivu nimefanya mwenyewe. Nimefanya maumivu kwa sababu ya kuivunja hiyo ni Lembembe. Lakini haiwezi kuaffect chochote kwa sababu nitaperform nyimbo ni ya kwangu mimi. Nina timiliki zote, nitaperform mimi kama mimi. Hakuna shida yoyote. Yeah.
Okay, anyway, inaweza ikawa ni track ambayo haisikiliki sana mtaani, hiyo ni Lembembe, lakini nilitamani kujua kwa nini ulipendelea sana hiyo tukio yako ya siku hiyo kuiita ni Lembembe?
Kwa nini nipendelea sana kuita ni Lembembe hii EP? Si ndio? Hii imebeba utambulisho wangu mimi kama mimi. Utambulisho wa kabila langu. Sawa? Imebeba utambulisho pia wa taifa langu. That's why nimeamua kuita hivi. Yaani nataka nifanye kitu ambacho kimebeba utambulisho wa taifa langu, wa nchi yangu. Sawa? Nafikiri hichi nikifanya binafsi nilivyofikiria, nikifanya hivi nitakuwa nimepata nguvu nyingi kutoka kwa nchi yangu. Unajua kila kitu lazima uanzie nyumbani. Yeah, that's why nilifanya hivyo.
Ndio. Labda kwa kumalizia, Ulisema kwamba kuhusiana na swala lako la EP tarehe 31 wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kutangaza kwamba siku hiyo hapo na jambo lako. Lakini pia Nyago Man akawa amesimama na kusema kwamba tarehe hizo hapo anakwenda kufanya tukio la Nyago Vibe. Labda unahisi ni sababu gani ambayo ilipelekea Nyago Man aamue kupanga tarehe ile ile ambayo DK Real alipangilia kuachia EP yake, ili ya kuwa anajua kwamba wewe ndio ulitangulia kutangaza?
Siwezi kuhisi chochote. Kwanza alinitaarifu. Bro, kuna 1 2 3 nimeandaa 1 2 3 4 5. Kwa hiyo naomba tushirikiane. Alinitaarifu of course. Lakini nimwambia no, mimi mbona nimeshatangulia mdogo wangu. Kwa hiyo baada ya kuongea ni ikaonekana kwamba kila mtu lazima afanye cha kwake. Binafsi sihisi chochote. Anaandaa show, mimi naandaa uzinduzi. Kwa hamna shida yote. Sikuhisi chochote.
Labda kukaa naye chini ukazungumza naye, labda inaweza ikawa ni moja ya njia kukwamisha shughuli yako.
Hapana. Mimi sio muoga. Nataka mjue kwamba mimi sio muoga. Na mimi sifanyiki kitu kwa sababu ya upinzani. Siwezi kupinzana na mtu. Yule mdogo wangu, na hakuna siku hata moja tutakaa kwenye meza moja kwamba tunapinzana. Ndio maana mimi hapo naita event ya uzinduzi wa EP ya kwake ni show. Yaani kila mtu ana engo zake, kila mtu ana issue yake anafanya. Yupo kwenye Katari, mimi nipo Youth Center. Kwa hiyo tuna event tofauti. Jamani, maswali ya machache.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.